Hallelujah. Welcome back again. Baada ya kusikiza huo wimbo wa ndugu yetu Brother Christopher Mahangila kutoka Dar es Salaam, Tanzania, unaosema hawezi kukusahau. And the Bible says, do you know what? The Bible says, Mungu hawezi kukusahau. And he says, I will never leave you nor forsake you. The Bible says that. Should be in Hebrews 6, I mean 13 verse 6 there. He says, I will never leave you nor forsake you. Sitakuacha wala kukupungukia. Please, nambari yetu ya arafa ama ukitaka kunipigia simu moja kwa moja ni 0706 395 077, 0706 395 077, and we shall be having time together. Please, you can call in anytime and we will be responding. In case una maoni yoyote, una mapendekezo yoyote, kama mlivyosema kwamba tuanzie saa 1 kufika saa 4, tukasema sisi ni nani tupinge, na wadau wakuu wamekwisha zungumza, the great clients, the great, I mean, our partners have already spoken. Who are we to oppose? Who are we to object? Napenda nimsalimie tumuone mchungaji ambaye atatuletea neno leo hii kutoka maeneo ya Kamashia, na tuko ndani ya ibada ya miale. Atusalimie tu, atuambie what should we expect, na then nawapa wazo la siku and then I bring him to bring to us the word of the Lord. Aha, ungekuwa unampigia makofi hata. Daddy njoo, daddy njoo. Daddy njoo, daddy njoo. Baba yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Pastor Caleb, I've missed you so much.
Mwenyewe huyu. I love it.
Amen.
Amen.
What should you expect? Tunatarajia nini leo mchungaji? Yes, what should you expect? Move a bit closer to the microphone hapa. Yes.
Watazamaji wetu wa Pendo TV.
Yes.
Jina langu naitwa Pastor Caleb Mlewa.
Yes.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
I have no apology as to why I'm saved.
Praise God.
Leo tarajia Mungu kwa njia kubwa, usikate tamaa.
Tarajia Mungu kwa njia kubwa wala usikate tamaa.
Amen. Usikate tamaa. Amen.
Hivyo ndio unakuja kuongea na watu wa Mungu.
Ndivyo ilivyo mtumishi.
Naomba upate umeze mate kidogo, alafu nakuleta rasmi baba.
Amina.
Amina. Baba Caleb atakuwa anakuja kutuletea neno hapa. Naomba niwapeni wazo la siku. Nimesema kwamba kama una mapendekezo yoyote unaweza kuyaleta na itakuwa ni jambo zuri tena sana. Napenda niwape wazo la siku. I want to give you the thought of the day, and then I'll be bringing to us the servant of the Lord to bring the word of the Lord today. Pastor Caleb kutoka maeneo ya Kamasha. Wala usikate tamaa. Listen to this. Growth is painful. Wow. Growth is painful. Change is painful as well. But nothing is as painful as staying stuck somewhere you don't belong. Oh my. Somebody say, my, my, my. Growth is painful. Change as well is painful. But nothing is as painful as staying stuck somewhere you don't belong. So which way do you choose? Me, I would rather choose that growth. I would rather choose that change. It may be that painful for to move me from the place that I don't belong. Afadhali mabadiliko ambayo yanaweza kunitoa sehemu ambayo sistahiki kuwa. And that is it. Mgeni wangu mwingine naona wananipa taarifa kwamba amekwisha kufika tu, na mgeni wangu mwingine ananiambia kwamba amekwisha kufika tu, amekwisha kufika kabisa. Naomba kwamba situmsalimie alafu tujue tu kwamba tunatarajia nini. Wamekwisha niambia, producer ananiambia kwamba mgeni wangu amekwisha ingia. Naomba akwe vidato tu akuja tusalimie alafu atuambie tunataraji nini. Mama yetu, naomba uje tafadhali, the person of interest. Mama, just come. Mama, just come please. Oh my, this is a powerful service today. Believe me, this is awesome. Na ibada hii imehudhuriwa na watu. This is awesome. Mama yetu, tutajisanitize baadaye. Welcome mama.
Asante.
Karibu sana katika ibada ya Miale ya Baraka.
Nashukuru sana.
Hapa ndio Pendo TV. Hii ndio ibada ya Miale ya Baraka.
Amen. Tunashukuru Mungu.
This is the person of interest ambaye tutakuwa tunajadili na atakuwa tunapata tu kile ambacho ninasema ni nasaha ya mama. Tutakuwa tunapata kitu ambacho nakiita nasaha ya mama. What do we expect, mama? I mean, unatazamia kulenga kina nani? Kina mama, vijana, familia kwa ujumla, vipi? Move a bit closer to the mic.
Tunatazamia hivi leo kuangazia jamii kwa ujumla.
Jamii kwa ujumla.
Jamii kwa ujumla.
Baba, mama, kijana wa kiume, kijana wa kike, kuwa na utayari sana wa kusikia nasaha ya mama. Atakuwa anagusa pande zote. Amebobea sana katika maswala ya kuwashauri yeyote ile mtu wa tabaka zozote zozote zile, and she's a medic by profession. I hope I'm not, asijazi maneno kwa mdomo wako.
Yeah, true.
Aha. Tu, kweli.
Ndio.
Hebu tueleza kidogo.
Kivipi? Mimi ni mtaalamu kwa idara haswa ya kuhusika na madawa.
Madawa.
Yeah.
Asante sana. Thank you so very much. Tutakuwa tunakuungana na yeye katika wakati baada ya mchungaji kuhubiri, naye atakuwa anakuja kutueleza ni yepi, ni vipi ambavyo tunahitaji kujibeba ama kujiendesha katika maisha kwa ujumla. Would you like to see the sister will be bringing to us the testimony?
Amen.
Nitakuwa nikimleta baada ya mhubiri atusalimie tu. Amen. Thank you so much, ma'am.
Amen. Asante.
Jihami, tutakuwa pamoja nawe na majadiliano, ushauri jamii kwa ujumla.
Asante. Tumshukuru Mungu kwa yote.
Amina.
Amina.
Amen. God bless you so very much. Naomba tu just going for a short break, na tukitoka break tutakuwa tunamkaribisha mchungaji Caleb atuletee neno.